Zanzibar.
Ndio. Mtume, nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo ndani ya mwaka mmoja, lakini namshukuru Mungu nimepona, naendelea vizuri.
Aha. Aha.
Ushuhuda wangu wa pili, Mtume, niliingia hapa sifai, lakini leo ninafaa. Namshukuru Mungu sana sana.
Ulikuwa ufai. Leo unafaa.
Leo ninafaa.
Kufaa kwenye eneo lipi la maisha?
Baba, kumiliki shilingi 5,000 kwangu ilikuwa ni kazi sana,
Kumiliki 5,000 tu ilikuwa shida.
na endapo nikiipata baba, naona ni pesa kubwa sana kwangu.
Ndio.
Lakini leo baba, ninamiliki kwa siku moja 200,000 au 180,000, nikishindwa sana 100,000.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mtume, leo ninamiliki duka langu Zanzibar, sio na kodi, na miliki duka langu,
Duka lako Zanzibar. Rudia. Sio una kodi.
sio nina kodi, na miliki duka langu mimi mwenyewe baba,
Mahali pako.
mahali pangu. Yaani ninalipia skuli, lakini duka ni la kwangu, sio kwamba nalipia kodi.
Pigia Yesu makofi.
No, lile eneo ni la skuli, kwani nalipia kodi skuli tu
Lakini unalipia eneo tuli lakini umejenga wewe.
eneo, lakini duka ni la kwangu. Mtume, sijui nielezeje furaha yangu moyoni mwangu, lakini na furaha kubwa mno, ambapo nilikuwa siwezi kuimiliki shilingi 5,000, na endapo nitaipata shilingi 5,000 baba, ninaigawa na wazazi wananitegemea. Yaani nafikiria, naifikiria 5,000 nitaigawaje.
5,000
Lakini leo baba, ninasaidia wazazi wangu na ndugu zangu. Leo baba, kuimiliki 200,000 au 180,000 ni jambo ambalo namshukuru sana Mungu kwa siku moja.
kwa siku.
Na endapo na vitu ambavyo navimiliki kwa ndani ya mwaka miwili, miaka miwili kipindi nimefika Zanzibar, leo nikiviangalia vitu vyangu najiuliza, hivi kweli ni mimi Zulfa ambaye mwaka 2019 naingia katika madhabahu hii? Baba, naingia sifai. Yaani ukiniangalia appearance yangu, yaani kama mzee fulani hivi, kwa sababu ya stress nilizokuwa nazo.
Ulikuwa kama mzee.
Lakini leo baba, unajua najiona kama binti binti fulani hivi.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baba, yani namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Yaani sina cha kueleza ndani ya furaha ambayo niko ndani ya moyo wangu. Na furaha mno mno mno. Yaani watu wanaonitazama na watu ambao wananitazama zamani ni vitu viwili tofauti.
Pigia Yesu makofi. Nani amekutendea?
Yesu.
Njoo hapa.
Her name is Zulfa. She came to return the glory to Jesus after being healed cancer, ulcers for 1 year. And also, she will say that she was unworthy, but God has given her a value to the life. She was having a problem of finances. She could not get even 5,000. And wherever she get 5,000, she said that she was dependent for by her parents, and she could not manage to make the calculation for their needs. And by the glory of the Lord, after attending this altar and joining this ministry, God has delivered her life. Now she can get 200,000 a day, and she owns her own business. Glory to Jesus.
Pigia Yesu makofi. Unaishi Zanzibar.
Ndio.
Nyosha mkono wako juu. Huyu ni Yesu amekuponya, Yesu amekufungua.
This is Jesus who healed you and delivered you.
Baba, asante kwa ajili ya binti huyu. Utukufu ni wako, na achilia baraka juu ya maisha yake, akazidi kuamini na kutembea katika ushindi. Giza halina nafasi ya kufuatia maisha yake, bali mkono wako utamlinda na kumuongoza. Nenda utafanikiwa zaidi kwa jina la Yesu.
Right now is our time to